Wakfu kwa ajili ya neno lako la uzima na watu wengi walio nasi kwa njia ya mtandao. Baba, sema nasi, utufundishe, utuonye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mpe Bwana makofi. Naomba ukae. Kanisa la Mungu tukae. Mungu amekuwa mwema jioni ya leo tena, mbali na misukosuko yote, lakini Bwana ametuleta na madhabahuni pake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuhani wa madhabahu, mtumishi wa Mungu, baba yangu. Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, na hata leo tunamtumikia Mungu tena, lakini pia na mwinjilisti baba yangu mlezi kiongozi wa mtaa wetu kule wa Mshikamano, Mungu akubariki sana. Lakini pia na mwinjilisti wa usharika huu wa Mbezi Luis, God bless you, na kila mtendakazi ambaye Mungu ametupa nafasi tena. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jana tulikuwa tumeanza kugusa yale maeneo saba ambayo Bwana Yesu alimwaga damu, na tukaanza kuitumia damu ile katika matumizi. Na nikasema kwamba tunapojifunza maana yake usiachie tu hapa madhabahuni, ya bebe uende nayo nyumbani ukayafanyie kazi. Na tukaangalia sehemu saba ambazo Bwana Yesu alimwaga damu na matumizi yake, lakini kwamba nikajaribu kufafanua kidogo kwa uchache kuhusiana na kitu kinaitwa hatima. Of course tulikuwa tunajaribu kulinki hatima zetu na damu ya Yesu. Sisi kama familia ya Bwana, kila mmoja wetu aliye kwenye uso wa nchi, Mungu amempa hatima ya kuishi kama mwanafamilia. Mungu anaweza kukupa we hatima, Mungu anaweza kuipa hatima familia yako. Lakini tukaona jana kwamba kuna uwezekano mkubwa sana familia au mwanafamilia akatengwa kati ya yeye na hatima yake, akawa ni mtu wa kuishi kwenye mambo kadha wa kadha, lakini hafiki kule anakotakiwa kufika. Na tukaona sababu mojawapo ya Bwana Yesu kuja ni kuwakutanisha watu na hatima zao, ili kwamba siku ya mwisho wanapolala mauti waseme hakika nimemwona Bwana kwenye maisha aliyonipa. Amen. Tukajifunza na tukafika kwenye point ya kwanza kuzigusa sasa zile damu ambazo Bwana Yesu aliziachilia ambazo zimetufanyia upatanisho. Tukaona damu ya kwanza aliyoimwaga Yesu ni pale akiwa kwenye bustani ya Gethsemane, alipokuwa anaomba kwa habari ya kuvunja mapenzi yake na kuyafuata mapenzi ya Mungu. Biblia inasema wazi, tulisoma ule mstari wa Luka sura ya 22 kuanzia 40 mpaka 44. Ni damu ya kwanza, damu ya Gethsemane, alipokuwa anaomba jasho kama matone ya damu vikamtoka. Kwenye Luka 22:40 mpaka 44, jasho kama matone ya damu yanamtoka. Na tukaona jasho lile lilimtoka, damu ya kwanza inamtoka Yesu, ilitusaidia sisi kuyavunja mapenzi yetu, kwa sababu damu ile Yesu ilimtoka akiwa anayavunja mapenzi yake na kufuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa damu ile inatusaidia sisi, kama kuna mambo ambayo umeshindwa kuyaacha na kufanya mambo ya Bwana, ukiitumia damu ya Gethsemane itakupa upako wa kuvuka hapo katika jina la Yesu. Tukaona damu ya pili ni damu ya mijeledi. Tukaangalia sana kwa undani alipopigwa mijeledi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 ule mstari wa kwanza. Damu ya pili ambayo Bwana Yesu aliimwaga alipopigwa mijeledi, alipochapwa mijeledi, damu ikamtoka kwenye mwili wake. Tukaona wazi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 kwamba Pilato akamtoa Yesu akampiga mijeledi. Lakini pia tukaona kwa damu ile iliyomtoka baada ya yeye kupigwa inatupa sisi certificate, inatupa sisi cheti cha uponyaji kutokea kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5. Biblia inaposema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tukajifunza jana hilo, tukapiga hatua. Na tukasema kwamba kwa damu ile ya mijeledi ni vizuri sana kuitumia unapokuwa na ugonjwa wowote au una udhaifu wowote. Unapokuwa unaomba unasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako kwa damu ya mijeledi. Unaitaja specifically. Ukiitaja specifically kwenye ulimwengu wa roho inajulikana na inasimama kwa ajili yako. Amen. Lengo la kujifunza haya ni kupata knowledge na kupata maarifa namna ya kudiverge kwenye ulimwengu wa roho kuliko kuomba from nowhere. Baba, katika jina la Yesu na inywa damu ya Yesu, lakini ukiichukua damu ya Yesu ukaidondosha kwenye specific location inatenda kazi kwa haraka sana kuliko unavyozani. Amen. Ipigie makofi kwanza damu ya Yesu. Hiyo ni damu ya pili tuliiona, damu ya mijeledi. Na nikasema wazi kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 53 mstari wa 5, Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nikajaribu kusema jana, Isaya aliishi miaka mingi sana kabla ya ujio wa Bwana Yesu. Almost zaidi ya miaka 400 kabla Bwana Yesu kuzaliwa. Aliishi Isaya kabla miaka 400 Yesu akaja kuzaliwa kule mbele. Lakini Isaya aliyasema ya Bwana, aliyasema mambo yote anayomuhusu Yesu. Ukiangalia Isaya ametabiri kwa habari ya kuzaliwa kwake kwamba tumepewa mtoto mwanamume na serikali itakuwa mabegani mwake, hatakuwa na mwisho. Anasema kwa habari ya Yesu anaitwa Imanueli. Lakini bado anakuja kusema alidharauliwa, akapigwa, tukazania amepigwa na Mungu, alichubuliwa, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Kule mbele kwenye mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana kwa kupigwa kwa Yesu, sio tu kupigwa, ni ile damu iliyomwagika wakati anapigwa. Kupigwa tu haina maana, isipokuwa damu iliyotoka ndio ina maana sana kwetu katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutumia ile damu katika uponyaji wako na familia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya tatu tukaangalia ni damu ya mikononi. Wakati damu hii ilimtoka ni pale alipopigiliwa misumari msalabani. Alipokuwa msalabani Bwana Yesu akapigiliwa misumari. Alipopigiliwa misumari damu ikamtoka kwenye mikono yake. Damu ile inatupa sisi certificate ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, ya kushika chochote chenye ubaya wala hakitotudhuru. Na jana nikasema kwamba usisubirie kuombea mtu mpaka umpigie simu mwinjilisti au mzee wa kanisa, utachelewa. Wewe hapo ulipo, kama umempokea Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza kuwawekea mikono hata watoto wako ukawaombea na ukawabariki kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo Wakristo tumekuwa Wakristo tegemezi, kwamba kumwombea mtu ni lazima nimpigie simu mwinji, ni lazima nimpigie simu mzee wa kanisa. Hapana, unakosea. Kama wewe umemkiri Yesu, kama wewe unamwamini Yesu, Biblia inasema wazi, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika chenye kufisha wala hakitawazuru. Kama unamwamini Yesu, ile damu ya mikononi tayari inakupa wewe certificate ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tukaangalia hiyo ni damu ya tatu tuliangalia ya mikononi. Lakini pia nikasema wazi jana, hata ukifika mbinguni kesho kutwa, hata ukafika mbinguni kwenye uzee wako, ukimuona Bwana Yesu, Bwana Yesu utakapomuona, cha kwanza, yani hata kama ukiona kuna mtu anafanana na Yesu, wamwambie akuonyeshe mikono yake. Yani ukifika mbinguni Bwana Yesu, alama za misumari tutaziona. Ndio maana maandiko yanasema tutamtambua kwa alama za misumari. Amen. Hapo ndio anajitofautisha. Ndio maana hata alipofufuka kwenye kitabu cha Yohana utaona alipofufuka Bwana Yesu kuna mambo mengi yalitokea. Akawatokea wanafunzi wake, nilisema jana kwa uchache, akawatokea wanafunzi wake wakiwa wanasali ndani, akawaambia amani iwe nanyi. Yesu wakaanza kuwa na shaka naye, akawaambia mimi ndi mwenyewe, angalieni alama za misumari. Yesu anawaonyesha. Mpaka Tomaso anakuja, alikataa akasema mpaka nimuone Yesu, nione mikono yake iliyopigiliwa misumari, na mimi Tomaso kidole changu niingize kwenye vidonda vya misumari, nihakikishe kama ni Yesu kweli. Maana yake ni nini? Alama za misumari ni utambulisho kwamba huyu ni Yesu. Haleluya, watu wa Bwana. Hiyo ilikuwa ni damu ya tatu. Sasa leo kwa neema ya Mungu tunaendelea na damu ya nne aliyoimwaga Bwana Yesu. Amen. Sehemu ya nne ambayo Bwana Yesu alimwaga damu kwenye mwili wake ni miguuni. Damu ya miguuni. Damu ya miguuni ni sehemu ya nne ambayo Bwana Yesu alimwaga damu katika mwili wake ili kutupatanisha sisi na kutukomboa sisi. Kwenye hii damu ya miguuni inawezaje kukupatanisha wewe au kukukomboa wewe? Yesu alikuwa anajua ulimwengu wa roho umefunguka sana na ulimwengu wa giza unamtamani sana mwanadamu aliyefanywa na Bwana. Kwa hiyo amekuja kwa lengo la kumpatanisha mtu na Mungu wake. Kama tulivyoona juzi kwamba asili ya mafarakano, kabla kupatanishwa kwanza kuna mafarakano. Shetani ndio chanzo cha mafarakano. Yeye alifarakana mbinguni na Mungu, akashuka duniani akatufarakanisha sisi na Mungu, tukafukuzwa Edeni. Tulipofukuzwa Edeni, Mungu akaanza mchakato wa kumkomboa mwanadamu. Ndiyo maana kuna terminology mbili. Terminology ya kwanza inaitwa wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Unapozungumza kwa habari ya nimeokoka na mpenda Yesu, maana yake sio wewe uliyechukua hatua kumtafuta Mungu, hapana. Ni Mungu alichukua hatua kukutafuta wewe kwa kumtuma mwanawe wa pekee. Amen. Hakuna mtu ambaye utatenda matendo ya kumplease Mungu, hayupo. Wote tumejaa dhambi, wote tumejaa uovu, tunawaza mabaya, wote tuna madhaifu, lakini Mungu mwenyewe alitupenda akaamua kushuka kututafuta sisi. Haleluya, wa Kristo wa Bwana. Sababu hiyo sasa, Mungu alikuwa anajua kuna mambo mengi wanadamu wako nayo lakini wamekosa umiliki. Ndiyo maana kwa mfano kitabu cha Luka sura ya 10, tunapoangalia sehemu hiyo ya 4 alipomwaga damu Bwana Yesu kwenye miguu yake, Luka mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 18. Luka mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 18, nisome hata ule wa 20. Biblia inasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Narudia tena mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Yesu anaposema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, kwa sababu gani? Alikuwa anajua katika miguu yake kuna damu itamwagika, ambayo kwa damu hiyo kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayeliitia jina la Bwana, damu hiyo itakuwa na mamlaka na nafasi juu yake ya kukanyaga chochote. Na unaona hapa anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Unaona Biblia inachokisema, usifikiri nyoka kwa maana ya nyoka na hawa nge wa kawaida. Nikwambie kitu kidogo, sema amen. Biblia ni kanuni ya Mungu, ni sheria ya Mungu. Maandiko yanasema torati asili yake ni rohoni. Sheria ya Mungu asili yake ni ya rohoni. Kwenye Biblia unaweza kuona wanyama au wadudu wametajwa, lakini kimsingi sio wadudu ila ni roho. Narudia tena. Kwenye Biblia unaweza ukasoma kwa mfano kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, utaona kwa habari ya shimo la kuzimu limefunguliwa, alafu nzige wanatoka shimoni wanakuja juu ya nchi. Ukisoma yale maandiko anasema nzige wakakatazwa wasiale majani, ila wale watu wasiokuwa na muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso vyao. Utakuja kuona nzige wanakuleje watu. Hawakuwa nzige ila ni roho. Nilisema hapa ulimwengu wa roho, kila kinachoishi rohoni ni roho. Lakini roho inaweza kuvaa umbo lolote ili kutimiza mahitaji inachotaka kutimiza. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza. Niseme hili neno kwa reference ya kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona malaika akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu karibuni na wasii nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Story hii ya Lutu yuko kwenye conversation na malaika watakatifu. Malaika kutokea mbinguni wametumwa. Kumbuka malaika ni roho. Malaika ni roho wasio na miili. Lakini sisi, mimi na wewe, ni roho tulio na miili. Kwa hiyo malaika ni roho lakini hawana miili, ila wanaweza kuvaa miili ili kutimiza wanachotakiwa kukifanya. Amen. Wametumwa kutokea mbinguni kuichunguza Sodoma na Gomora ili waichome moto. Wana hukumu ya Sodoma na Gomora mkononi mwao. Malaika wameshuka kwa mzee Lutu. Walipofika kwa Lutu, Lutu akawaona kwa mbali, akakimbilia akaenda kuwalaki, akawaambia, wageni wangu karibuni ndani. Nataka ucheki maneno haya. Ni malaika watakatifu lakini wanaweza wakalala. Ni malaika watakatifu lakini wana miguu. Maana yake walikuwa kama wanadamu, kama watu, ila ni roho. Kanisa la Mungu, haleluya. Nataka niongee kidogo kidogo kwa habari ya angelology kidogo. Malaika hawa unaowasikia we malaika, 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 Ni roho kama walivyo wewe. Wewe na mimi sisi ni roho, lakini tofauti yetu ni kwamba malaika ni roho wasio na miili, lakini sisi ni roho wenye miili. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16 kuanzia mstari wa 22 utaona Musa anamwambia Mungu baada ya Mungu kukasirika, Namba 16:22, utaona Musa anamwambia Bwana, Mungu wa roho za wenye mwili wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa roho za wenye mwili. Mimi na wewe ndio roho wenye mwili. Amen. Malaika ni roho wasio na miili, lakini wanaweza kucamouflage into any formality ili kutimiza wanachokitaka. Ndio maana kwenye maisha ya watu kuna mtu uliwahi kusaidiwa na malaika aliyevaa mwili, wewe ukafikiri ni rafiki, ukafikiri ni mtu wa kawaida. Kwenye mazingira ambayo utashindwa kupenya, Mungu atakosa mtu wa kukushika mkono, atamtuma malaika, atakuja kama mwanadamu, atakuokoa katika jina la Yesu. Unajuaje habari hii? Kwenye mji wa Sodoma na Gomora, mji umeharibika, hakuna mwema, hakuna mtu wa kumgutusha Lutu. Mungu ikamlazimu atume malaika kama watu. Ndio maana Waebrania inasema wala msiache kuwakarimu wageni, kwa maana kuna wengine walipokea malaika pasipo kujua. Haleluya, watu wa Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie una uhakika gani kama mimi ni mtu? Are you sure? How far sure you are? Kwa sababu malaika unaweza kula na ndio maana mimi nikupe siri. Tunakwenda kwenye nyakati za mwisho sana, ulimwengu umekwisha. Kuzimu imeshafunua kinywa chake kumeza watu. Leo hii watu wanaoshambuliwa na kuzimu ni wengi sana. Mungu sio mjinga akubali hivi hivi. Mungu na yeye mbingu zimefunguka, anatuma roho za tofauti duniani. Kuna watu wanazaliwa kama watu wa kawaida, lakini ni mashine kutokea mbinguni. Haleluya, watu wa Bwana. Kuna mtu umekaa hapo na nisikiliza, ni kwa sababu wakati wako haujafika. Wakati wako ukifika, wewe ni mwinjilisti hatari kuliko sisi. Haleluya. Ndio maana chunga sana kizazi cha leo. Hujawahi kushangaa leo kuna mtoto mdogo anaweza kujua password yako mpaka ya mkeo, ya mumeo. Yaani ukimpa simu, wewe mwachie simu tu, endea shughuli zako. Utamkuta akashaingia kwenye message. Unawaza amefunguaje huyu? Ni watoto walio tofauti sana, wanaweza. Tuliosoma Sunday school zamani tunakumbuka. Unaona leo unaweza ukamsomesha mtoto mstari wa moyo hapa akasema Waefeso 6:12 imeandikwa. Yaani mpaka mtu mzima unakashangaa katoto kameshikaje. Wakati wewe uko Sunday school Mathayo 1:1 tu utoboi. Lakini leo katoto kanasimama, ni katoto, yani mpaka wewe unakashangaa. Yaani kana absorbent mind ya hatari. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Bwana analiandaa kanisa lake katika jina la Yesu. Ndio maana mimi nikugutushe, usizoee kila mtu, kwa sababu kuna wengine sio kila unayemtazama ndio unayemuona. Unaweza ukamuona hapa baba mchungaji, kumbe ni mashine ya mbinguni imekuja kwa lengo la kuwaleta watu pamoja. Pigia makofi kwa ajili ya watumishi wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, mimi sio wa kawaida, usinizoee sana, tusizoeane sana. Haleluya. Kwa hiyo anajua kila unachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mimi niwape siri. Watu tunaonewa sana kwa kukosa maarifa fulani. Kila unachokiona kilichopo ulimwengu wa roho ni roho. Lakini usitishwe, roho inaweza kuvaa umbo lolote. Yaani roho inaweza kuamua kuwa nzige, roho inaweza kuamua kuwa balale, roho inaweza kuamua kuwa punda. Ndio maana nikupe hii password, wewe ambaye unateswa na haya mambo ya ndoto mbaya za usiku. Wale mnaotaga wanyama wanawakimbiza. Yaani ukilala kuna nyoka ambaye yuko na wewe. Yaani yuko na wewe, akitaka kukugonga unashtuka. Uliyelala naye anakuambia vipi? Ah, nimeota chatu huyu mkubwa sana. Anakuambia tulia, hiyo ni ndoto tu, tulia. Usikubali hayo maneno. Ile ni roho kamili, isipokuwa ina camouflage katika sura na umbo la nyoka. Na ndio maana hata mimi na wewe sisi ni roho. Roho ina tabia, sisi ni roho, tuna tabia pia, tunaweza tukavaa umbo lolote. Ndio maana kama unateswa na mambo ya usiku, wewe unapolala usiku na wewe jigeuze, sema hivi: katika jina la Yesu Kristo, nimeteswa sana usiku, kuanzia leo ninageuka kuwa simba mkali, alafu lala. Utashangaa imenitokea mimi. Mi mwenzenu siku moja nawaambia, mimi ni kati ya mhubiri ambao sijajua wenzangu, kiongozi wangu mtumishi wa Mungu mwinjilisti Niki, sijajua wewe, huenda nyinyi mlikuwa chimbua tumtupe shetani. Mimi ni kati ya mhubiri ambaye nimelogwa mno. Mimi nilishalogwa mpaka wachawi wakafika pone sema huyu tumemzoea, mwacheni. Unalogwa mpaka akikukuta wanakupita. Sema cha nini huyu? Yaani unalogwa mpaka hauna faida. Nimekaliwa mno.
Kuna mwingine yani unalala usiku vizuri tu, unaamka una chale, umechanjwa chale mgongoni. Yaani unashangaa jamani, nani ananifanyia? Wanatuchezea mno kwa sababu tunapungukiwa maarifa. Siku moja Mungu akanipa haya maarifa, sasa mimi nikaanza kuitumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu hii, waisikie tu, usiimbe tu, inanena mema, ina mambo makubwa kuliko unavyojua. Mimi nikaanza kuomba nikasema, Baba, katika jina la Yesu, leo naitumia damu ya Yesu inigeuze. Naamuru leo niwe mzito kuliko chochote kwa jina la Yesu. Kwa nini nisema niwe mzito? Kwa sababu nilikuwa nikilala hivi najikuta nimeamka, yani wananigeuza, yani wanakuja, sijui hata wanapataga nini. Yaani unajua wachawi ni wajinga, wanaweza kuamua tu wakukele tu, umelala zako hivi vizuri, wakakugeuza hivi ili ukiamka uanze kushangaa imekuwaje. Mimi nimeshajikutaga siku moja niko kwenye mlango wa nyumba nimelala. Ni kwa sababu haujalogwa. Ungekuwa umelogwa kama sisi ungenielewa. Yaani unalala vizuri, alafu usifikiri kwamba eti unalogwa kwa sababu una kitu. Haku mimi nilikuwa sina hata kitu, niko hoi, ni failure wa form 4 division 4 ya 30. Yaani ningegusa kidogo tu zero, lakini bado nalogwa. Unaona hayo mambo? Mtu wa Mungu haulogwi kwa sababu una pesa, si kweli. Na nielewa jamani? Ndio maana kuna watu wanateswa na matatizo, wanasema jamani, hivi mimi nina nini mpaka wananifanyia hivi? Una nini? Watu wanakuchungulia rohoni, ni mtu hatari. Unaelewa? Watu hawakuangalii leo. Kuna mtu leo hauna hela na bado wanakuloga. Wao hawaangalii leo, wanaangalia kesho kutwa yako ni hatari sana. Lakini leo nakwambia kama umelogwa sana, Bwana amekupa nguvu za kukanyaga nyoka na nge wote kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako tuna nguvu, tuzitumie. Nikawa nimelala mimi, nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, nimechoka mambo ya kuamshwa amshwa, nalala hivi napinduliwa hivi. Siku nyingine nalala najikuta niko mlangoni. Naamka saa 12 kasoro naona mpaka aibu. Nikasema haiwezekani. Si ninasali. Nikaanza kusikiza mahubiri, mimi nikaanza kuomba, nikasema naitumia damu ya Yesu inifanye kuwa mzito, najaribu kukwepa nisibebeke. Nakwambia nililala mimi, nikaona kuna watu wako na wako bize, hawana akili wale. Mungu awasaidie waokoke. Yaani they are busy, wanatokea walikotoka, eti wanakuja tu kunibeba, wananiweka chini alafu waondoke. Ndio kazi imeisha. Siku hiyo wamekuja wananibeba, mimi nikawa mzito. Sasa mimi sikujua mimi ni mzito, ila naona mbona hawawezi kuniinua. Hata kamguu kangu waka hapo nikiwa natetemeka, natetemeka mno. Wanasema leo kaweje? Amekuwaje leo? Wakawaza, wakasema ah, leo bwana siku mbaya. Wakaondoka. Mimi nikashtuka. Lakini sasa mambo ya rohoni yako hivi, ukikiona kitu cha rohoni alafu kirudi mwilini, cha kwanza kinachokwambia haya ni mawazo yako, sio? Nakwambia shetani ndio yuko hivyo. Yaani Mungu akikuonyesha jambo la kiroho, ukitoka rohoni ukaja mwilini, ibilisi yuko pale anakwambia hayo ni mawazo yako, wala hujaona maono, ni mawazo yako. Mwambie shindwa shetani, nimeona vya rohoni. Likaniambia ni mawazo yangu, ni mawazo yangu. Wale hawakuwa hata wachawi, ni mimi tu, ni mawazo yangu, mawazo yangu. Mbona ninasisimka na jasho limenitoka? Nikajua kumbe dawa ni kujifanya mzito. Kwa hiyo kila nikilala usiku, Baba, katika jina la Yesu najigeuza niwe mzito. Sikujua, mimi nikajua kujifanya mzito ndio kushinda yote, kumbe bado. Kwa hiyo nilijifanya mzito ila niko pale pale. Wao sasa wakawa waji kunibeba, wanakuja kunipiga mateke. Lakini wakija hawaji na sura zao. Sikiliza hapa vizuri. Wakija wanatamka maneno. Unajua kati ya vitu ambavyo kanisa tukijua hiyo password tutawanyoosha hawa wachawi, wataokoka kila siku. Wao wanapotoka kwenda kukuloga wewe, kwa mfano kukufanyia ubaya, hawaji na sura zao hivi, huwa wanajitamkia neno. Wanasema naondoka kwa mama Sikitu, akiniona anione mimi ni mjomba wake wa Ilemela. Afu anakuja anakupiga mateke wewe. Wewe unaona jamani, mjomba leo nimekukosea nini? Ukiamka asubuhi, mjomba tuna ugomvi nawe, anakwambia kwani kuna nini? Kumbe ni jirani tu anayekuchezea, anajinuiza, anajikeuza, kwa sababu yeye ni roho kwenye ulimwengu, anaweza kujiconvert kuwa chochote. Hata wewe unaweza kabisa ukawa unasema, hata ukiwa unaomba unasema katika jina la Yesu Kristo ninageuka kuwa mwali wa moto. Ukisema hivyo rohoni unageuka kweli. Ndio maana maandiko yanasema kwa habari za malaika wake huwafanya kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Wewe ni mwali wa moto, geuka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Bwana. Tuko kwenye damu ya ngapi jamani? Kwa hiyo ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unachoona kimeandikwa nyoka na nge, sio hawa nyoka na wajua wewe.
Ni ulimwengu wa roho, viumbe wote wenye formality ya nyoka, na manake roho zote tuna mamlaka. Amen. Kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia mwanamke kwamba uzao wako utamponda kichwa uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka utamponda kichwa, utamgonga kisigino uzao wa mwanamke. Mungu alitengeneza uadui wa asili. Ndio maana kuna uadui wa asili kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kuna uadui wa asili kati ya mwanamke na nyoka. Mungu alisema hivi, naweka uadui kati yako na huyo nyoka, uadui wa kwanza. Ndio maana ukichunguza leo, uadui wa kwanza duniani ni kati ya mwanamke na shetani. Hii ni moja kati ya sababu kwenye sababu 9 kwa nini wanawake wengi ndio wanakuwa possessed na mapepo. Cha kwanza, kuna uadui wa asili kati ya mwanamke na nyoka. Lakini utaona sababu kadha wa kadha. Sababu nyingine, mwanamke ni wa kiroho sana kuliko mwanaume. Yaani kwenye kila jambo la kiroho chunguza, wanawake ni wengi kuliko mwanaume. Kila jambo la kiroho, iwe kanisani, hata wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wengi ni wanawake kuliko wanaume. Walio wachawi wengi ni wanawake kuliko sisi. Nakwambieni ukweli, ndio maana Biblia hivi inasema usimwache mwanamke mchawi, sio mwanaume. Na ukiangalia kwenye mambo ya kiroho, mwanamke anapokusikiliza neno la uzima, hakusikilizi kwa masikio ya komsi komsa, anakusikiliza na analipokea lote, analiweka ndani. Ila sisi wanaume, nakupa sikio moja moja nakusikiliza, yani sitaki nataka, naingia natoka, lakini sio mwanamke. Wanawake wanalipokea neno lote. Hebu jipigie makofi mwanamke kwanza. Muda usingetosha niwaambie haya mambo. Unakumbuka Yesu alipokuwa msalabani? Nataka take notes kwa vitu vidogo vidogo. Yesu alipokuwa msalabani, wakina Petro walikimbia wote. Yohana ndio usiseme, Yuda ndio kabisa kashatangulia kuzimu. Yuko msalabani Yesu. Waliondoka wanaume wote pale msalabani, alibaki mama mwanamke. Yesu akamwambia, mama, tazama mwanao. Mwenye kazi ya kutazama mwanake sio baba, ni mama. Ndio maana mpaka leo baba uko hapa, lakini toto lako liko na mama yake kule ndani. Kwa nini? Mama ndio mwenye kazi ya kutazama mwanake. Haleluya. Sababu hiyo kuna mambo mengi, lakini ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu. Damu ya tano. Damu ya tano iliyotupa kushinda ambayo Bwana Yesu aliitoa kwenye mwili wake ni damu iliyovilia ndani ya mwili wake. Damu iliyovilia ndani ya mwili wake. Hii ni damu ambayo wengi hawaizungumzii sana. Wakati Bwana Yesu amepigwa, kuna damu ilivilia ndani ya mwili wake. Alipigwa fimbo, alichapwa mijeledi, sukumizwa, mwenye kitu alimtupia, mwenye mate alimtemea, alichubuliwa, sukumizwa. Hayo yote aliyompata ndani ya mwili wake, kuna damu iliyomwagika ambayo sio tu ile iliyotoka nje ya mwili, ndani ya mwili kuna damu ambayo ilibaki ndani ya mwili kama mavilio, ilivulia ndani ya mwili. Kwa damu ile inatupa sisi access ya kuwa na uzima ndani ya miili yetu, yani pepo mchafu hawezi kukaa kwako. Ndiyo maana wazi damu ya Yesu iliyotoka na kuvilia ndani ya mwili wake inatupa access ya kutotawaliwa na mapepo. Imagine wewe unampenda Yesu na unamheshimu Yesu na damu yake unaithamini, lakini unapomtenda Mungu dhambi, unakuwa ni mtu aliyemwamini Yesu lakini ametenda dhambi. Pepo hata kama anakuja kukutawala ni ngumu sana kukaa ndani yako, ila anaweza kupata access ya kukuongoza pembeni. Ndiyo maana kwa mfano ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza, Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza, kitabu cha Zekaria, Zekaria ile sura ya 3 na mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo moja. Umuone hapa kuhani mkuu yaliyompata. Zekaria sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Andiko hili ni andiko zito sana ambalo napenda ufike hapo ulisome. Zekaria sura ya 3. Kitabu cha Zekaria ni Agano la Kale. Kwa wewe unayetafuta, Zekaria ni Agano la Kale na kiko mwishoni kabisa kabla ya Malaki ndo nakuta Zakaria. Zekaria sura ya 3 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Kuhani mkuu maana yake ni askofu mkuu. Amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, maana Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, askofu mkuu, lakini mavazi yake hayakuwa masafi. Maana yake matendo yake hayakuwa masafi. Matendo kutokuwa masafi haikumpa shetani access ya kukaa ndani yake, lakini ilimpa access ya kukaa pembeni yake kushindana naye. Kushindana naye kwa namna gani? Yoshua akitaka kusema hiki, Ibilisi anamvuvia aseme hivi. Ndiyo maana kwenye mazingira yetu kuna mtu unaweza ukamsikiliza analisema neno la Bwana, kitabu cha Mathayo akakisomea kwenye Marko, ukawaza mtumishi amelisema andiko liko kwenye Mathayo, mbona anasoma Marko 18 sio lenyewe? Wewe utabaki unashangaa, jamani, leo mtumishi imekuwaje? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kinachoshindana naye ili kivunja connection na wewe. Haleluya, watu wa Bwana. Na kuonyesha hivi kwa sababu the moment ukimwamini Yesu, tayari ile damu iliyovilia ndani ya Yesu inakuwa juu yako. Kwa hiyo ndani ya hekalu lako, ndani ya mwili wako hakutakiwi kukaa kitu kichafu katika jina la Yesu Kristo. Maana yake sasa, kama ndani yako una tatizo, wewe unahisi labda vitu vinatembea mwilini, kichwani vitu vinatembea, au ukikaa unajihisi mbona kama nakosa pumzi, au unaona kama mbona tuko wawili wawili, wewe tumia damu iliyovilia ndani ya Yesu. Unakuwa unaomba, unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, ile damu iliyovilia ndani yako Bwana naichukua kama ilivyo, najiosha nayo. Yaani mambo ya rohoni kimsingi kuomba, mtu asiye wa rohoni akikucheki anaona kama unapoteza muda. Mambo ya rohoni huwa hayaeleweki. Ukiona unaomba na unaeleweka, kuna mahala unakosea. Yaani mambo ya rohoni unaweza ukaomba watu wakasema jamani, ndio kuomba gani huku? Ndio ameomba mwenzako. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuomba na kusali. Unaposema kusali maana yake kuna utaratibu. Ndio maana nakwambia leo nitasali ibada ya kwanza. Kuna utaratibu pale. Tukifika tu kwanza kuna waombaji. Tukifika kwanza kuna praise, kuna kwaya ya usharika, kuna kwaya ya vijana, utaratibu. Lakini kwenye kuomba ni tofauti. Kuomba maana yake Mungu anakupa room, jimwage uwezavyo. Ndio maana tukisema tuombe hapa, utamwona mwinjilisti yuko kwenye kona, mwimbaji yuko kule, kila mmoja anatafuta kona yake, unaomba. Kwa nini? Kuomba kunaga utaratibu. Mlio na watoto mtanielewa. Ukifika nyumbani mtoto wako akiwa anaomba zawadi, sometime hata asalimii. Baba naomba pipi, ndio mamake anamwambia salimia kwanza, ndio shikamoo baba. Kwa nini? Hakuna utaratibu. Kuomba ni kuomba. Haleluya. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya utaratibu fulani wa kuomba. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana, Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni kusali kila saa 9 wanakwenda. Kwa nini? Kuna utaratibu. Haleluya. Lakini kuomba, amua kabisa. Unapokuwa unaomba, unachukua tendo la imani, unasema Baba, katika jina la Yesu, ile damu iliyovulia ndani ya Yesu Kristo, nina vidonda vya tumbo ndani yangu, ninaviondoa vidonda vya tumbo kwa kutumia ile damu. Unachukua glasi ya maji, unageuza maji kuwa damu ya Yesu, unasema kama unavyokunywa maji haya, na igeuza maji haya yawe damu ya Yesu, ile iliyovulia ndani ya mwili wake ikanisafishe na mimi. Unakunywa kwa imani. Ukifanya mara 3, mara 4, mara 5, tatizo haliwezi kukaa, litaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wa Bwana. Hiyo ni damu ya ngapi jamani? Hiyo ni damu ya 5. Damu ya sita. Damu ya sita Bwana Yesu alipoimwaga kwenye mwili wake ni pale alipovikwa taji ya miiba kichwani. Kwa hiyo damu ya sita ni damu ya taji ya miiba. Damu ya sita ni damu ya taji ya miiba. Hii ndio damu ambayo mimi naiona inafanya kazi haraka sana kwenye maisha ya watu, kutokana na mimi nionavyo, kwa sababu damu hii ndio ilikuwa inatuondolea laana kwenye kitabu cha Mwanzo. Hebu cheki na mimi kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kuna mambo nataka uyachunguze pale ili twende vizuri sana. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 17. Nitasoma hata wa 19. Biblia inasema, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hata wa 19. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Weka pause pale. Hiyo ni laana Mungu anaiachilia. Mungu hajawahi kumlaani Adamu. Shika hili. Mungu hajawahi kumlaani Adamu kama wengi wanavyozani. Mungu alilaani ardhi, hakuwahi kumlaani Adamu.
Ndio maana kwa asili ardhi yoyote unayoiona wewe ina laana ya asili. Ndio maana unaweza ukalima shamba ambalo ukategemea linakupa gunia 500, lakini wakati wa kuvuna ukapata gunia 200. Ukafanya kitu kwenye ardhi usifanikiwe. Ukalima mpunga likatokea tatizo, ugonjwa, usivune hata gunia 5. Chochote kilichopo kwenye ardhi kuna laana ya asili. Ndio maana kuna watu wamewahi kununua viwanja mahali mpaka leo naongea hawajawahi kujenga, wameishia kwenda kukitembelea na kufyeka majani na kurudi nyumbani. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida? Ardhi automatically ina laana ya asili. Ndio maana ukinunua ardhi, ukimiliki ardhi, sharti uikomboe kutokea kwenye laana ya asili. Amen. Nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, unaona leo hii tuliwahi kusikia hapa Tanzania, sijui msitu wa Mabwepande, watu wamepatikana kule wamefariki, lelelele. Manake ardhi ile imemeza damu za watu wengi. Miaka 50 ijayo kuna watu ule msitu pengine hautokuwepo, ni makazi ya watu. Kuna mtu atanunua kiwanja pale ambaye wewe humjui, ni miaka mingi kule mbele, pengine kutakuwa na viwanja vinauzwa Mabwepande, viwanja vinauzwa, watu wananunua viwanja. Kwa hiyo kuna mtu atakuja kununua kiwanja ambacho kwenye mwaka 1998 kilimeza damu ya mtu. Huyo mtu hatotoboa. Atakuwa anasema jamani, hii nyumba tangu nijenge mambo ni magumu tu. Ndio maana kuna mtu nyumba amejenga mwenyewe, lakini kulala ni tatizo. Kwenye kiwanja hicho kuna mambo yalifanyika kabla ya wewe. Sharti ukikomboe kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio maana tuna watu wengi sana. Mimi wanawashauri watu hivi, kama umepanga nyumba, yani umepanga mahali, alafu hiyo nyumba uliyopanga ina maluelue mengi, yani unalipa kodi alafu bado nyumba imejaa vitisho vya uchawi na korokoro nyingi kiasi ambacho hufanyi maendeleo. Mimi nakushauri kuhama ni hekima. Sio kila vita ya kupigana. Umepanga nyumba, baba mwenye nyumba anaitwa Mwinjilisti Nixon Kuyenga, lakini nyumba yake kila ukilala usiku mara umemwagiwa maji. Unasema jamani, kuna vitu vinatembea juu ya bati kama farasi, kicha kicha kicha, unategemea kitaanguka, kinaishiria hewani. Jamani, kitu gani hiki? Ukiona maluelue hayo, kuhama sio dhambi. Kodi ni yako, tafuta nyumba nyingine kakae. Usianze katika jina la Yesu na komboa. Vingine havikomboleki kwa sababu misingi yake ni mizito, we misuli yako ya kiroho ni midogo, utachelewa. Tafuta nyumba, hama. Lakini kama umejenga sasa ni yako, hapo liwalo na liwe, kwa sababu ndio kwako. Unawaambia hapa hata mlogeje, ni lazima ama nyie mnaondoka au mimi niondoke. Lazima ukomae katika jina la Yesu, na Mungu atakushindia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akailani ardhi. Sasa cheki pale mbele laana ya ardhi iliposema sasa, akamwambia kwamba utakula mazao siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Unaona ule mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia. Yani kuzaliwa na michongoma na miiba manake utazaliwa, yani utakula matunda kwa shida, kwa jasho. Yani ni mpaka ufanye kibarua kuamka saa 11 kuondoka saa 3 usiku, alafu unalipwa 7,000. Ukipanda daladala mpaka unafika nyumbani, unaingia mlangoni kwako na 2,500 ndio iliyobakia. Hiyo ndio kula kwa miiba na michongoma. Ni laana ya miiba na michongoma. Sasa Yesu alivyovikwa taji ya miiba, ile miiba ikamchoma Yesu ikatoa damu. Ile damu iliyodondoka inaifuta ile laana. Wewe uliyemkiri Yesu hutakiwi kula kwa miiba tena wala michongoma. Unaona hapa chini mbele pale mstari wa 18 anamwambia hivi, nawe utakula mboga za kondeni. Hebu sema mboga za kondeni. Hizi ndio zinaitwa mboga za mabondeni. Ndio hizi unaita mnafu, tembele, figiri. Zilianzia hapa. Huwezi kusoma kwenye Biblia kwamba Mungu anawalisha wana wa Israeli matembele. Nionyeshe wapi? Hakuna. Eti wana wa Israeli wakiwa wamefika Kadeshi wakaona mnafu wakachuma. Wapi? Wapi? Watu walikula nyama. Yaani kimsingi mboga ya kibibilia ni nyama. Unanielewa? Mwambie mwenzako mboga ya kibibilia ni nyama. Haya matembele na mnafu na mchicha tunaufurahia tu, lakini umezaliwa ndio chanzo cha kula mchicha hapa. Hapa. Kwa hiyo mchicha umezaliwa kwenye makosa, mchicha umezaliwa kwenye laana. Ndio maana nikupe siri, hakuna mtu utaenda hotelini wewe eti utaagiza wali na mchicha. Hakunaga hiyo menu. Menu zote ni wali nyama, wali samaki, ndio nawekewa kamchicha kidogo. Haleluya. Ukiona wewe eti mboga mama ndio mchicha, yani mmetengewa ugali, mama anakuja na beseni la mchicha, kuna tatizo. Mchicha unakuwa kidogo.
Ukiifanya kuwa mboga kuu kuna shida. Ndio hizi zinaitwa mboga za kondeni. Ndio hizi zilimtia kosti Kaini. Kaini alikataliwa kwa ajili ya haya mambo. Kaini alikuwa mkulima, akaleta sadaka zake hizi mboga. Mungu anajua mboga hazina maana hizi. Nililaani ardhi, ndio chanzo cha matembele yako Kaini. Sikutakabali wala sadaka yako. Nakwambieni mimi kwa jina la Bwana. Ndio maana mama yangu, wewe unafahamu mboga za majani vizuri eh? Ukichuma mboga za majani, ukiziacha masaa 5 zimesha perish. Utampekea Mungu sadaka hiyo? Ndio maana tukiwa ibadani hapa, kama mtu akileta fungu 3 za mchicha kama sadaka wakati wa mnada, Mungu akusaidie sana, ibada haiwahi kuisha. Ikichelewa, mnadishaji atakuwa ananadisha, mchicha uko hivi tayari. Haleluya, washindi wa Bwana. Kwa hiyo usitiwe moyo, usitiwe moyo. Daktari anapokuambia kwamba kula mchicha ongeza damu, ni formula tu, ni formula tu. Hata matunda yanaongeza damu. Kula mchicha uongeze, ni formula. Lakini ni mboga za kondeni zimezaliwa kutokea kwenye laana ya ardhi. Ndio maana ukuti mchicha unalimwa milima, ni mwendo wa mabondeni. Alafu chunguza hata maji wanaotumia kumwagilia. Nani ushawahi kuona anatumia maji ya Dawasco kumwagilia mchicha? Ukifanya hivyo mama anakunyuka, unaharibu maji. Tumia ya bondeni, ya mtaloni. Saa 11 chunguza, hakuna anayeuza mchicha saa 5, hayupo. Eti saa 5 asubuhi ana mafungu yake anakwenda sokoni kuuza. Nani? Ni saa 11. Ukiwa bado umechangamka. Na wakiona unazubazuba wanaumwagia mwagia maji. Hujawahi kuona wauza mboga nyie? Wanaumwagia mwagia maji ili uchangamke. Kwa nini? Ni mboga za kondeni. Mungu akuepushe na laana ya ardhi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu, miiba na michongoma itakuzalia. Maana yake tangu zamani kwenye bustani ya Edeni akafukuzwa, akaambiwa utakula kwa miiba na michongoma, utakula kwa shida. Yesu alipokuja sasa akajua kwenye kitabu cha Mwanzo, niliwahi kuilaani ardhi kwa ajili ya huyu mtu, sasa nimekuja kumkomboa, natakiwa kuifuta ile laana. Wakamtengenezea taji ya miiba. Wao walihisi wanamkomoa, wakapigilia miiba, damu ikamtoka, ikafuta laana. Laana imefutwa kwa jina la Yesu. Laana ya kula kwa michongoma isitajwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya ngapi hiyo jamani? Okay. Tuingie damu ya 7. Damu ya 7 alafu tuingie kuomba. Amen. Damu ya 7 ambayo Yesu aliitoa kwenye mwili wake alipowambwa msalabani. Alikuwa amekufa msalabani. Askari akiwa anachunguza kwamba hebu niangalie mzima au la. Akaja kumvunja mguu wa kwanza, akavunja mguu wa pili. Alipokuja kwa Yesu akakuta ameshakufa. Ili kuhakiki akamchoma mkuki ubavuni. Alipomchoma mkuki ubavuni, damu na maji vikatoka. Nikwambie tafasiri yake. Nakumbuka Yesu alikutana na mwanamke mmoja Msamaria kwenye kisima, akamwambia nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia sisi hatuchangamani. Yesu akamwambia ungekuwa unajua akwambiaye haya ni nani, ungemtaka maji kwake. Kwa nini? Yeye mwenyewe ana maji ya uzima ndani yake. Haleluya, watu wa Bwana. Na Yesu kuwa na maji ya uzima hakuanzia tu kwenye Agano Jipya, tangu Agano la Kale. Unakumbuka kitabu cha Hesabu, Musa alikuwa na kundi lake jangwani, wanyama wakawa wanakufa kwa kiu na watu wanakufa kwa kiu. Watu wakamlilia Musa, Musa akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, hawa watu wamekosa maji hapa jangwani. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema ninayo fimbo. Mungu akamwambia Musa, nenda kaupige ule mwamba, utakupeni maji. Musa alipoenda kuupiga mwamba, ni jiwe tu, alipoenda kulipiga jiwe, jiwe likatoa chemchemi ya maji. Biblia inasema mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ndio maana utacheki kwa mfano wa Korinto wa kwanza. Cheki na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura, Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, nisome kuanzia mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 4, nisome pale. Biblia inasema hivi, 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Yaani Yesu kwenye Agano la Kale, wana wa Israeli wanapotoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, Yesu alikuwa nao Beneti. Yaani ilikuwa ni bumper to bumper. Wakitoa mguu Yesu kafika. Yaani mwamba ulikuwa unawafuata, ila wao hawajui. Unayejua mwamba uliwafuata ni wewe unayesoma haya.
Waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Yaani maana yake wakifika Kadeshi wako hoi, mwamba unajisogeza, unasogea karibu, mwamba unawafuata. Wanasema jamani, tumeshakaa sana hapo, wanaanza kuondoka wale, wanaelekea maeneo fulani, mwamba unawafuata. Kwa hiyo mwamba una personality. Yesu alikuwepo tangu Agano la Kale, alikuwa anakwenda na wana wa Israeli. Ndio maana popote alipokuwepo na yeye alikuwepo. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo anasema Yesu kwa asili yeye ana maji ya uzima. Ndio maana anasema ndani yake ana chemchemi ya uzima. Alipopigiliwa msumari pale msalabani, akafa msalabani, alipochomwa mkuki maji yakatoka. Maji yana certify uzima huko ndani yake. Maana yake Yesu ana uzima ndani yake. Ndio maana akasema hivi, aniaminiaye mimi ajapokufa ataishi. Maana yake yeye ana uzima ndani yake. Yale maji na damu iliyotoka ina certify uzima na uhai huko ndani yake. Haleluya. Tuliangalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17. Tangu Jumatatu tuliweka huu msingi tukasema hivi, damu ni uhai. Uhai wa mnyama yoyote uko katika damu. Hata uhai wa Yesu uko kwenye damu yake. Therefore, unapokuwa unaomba kuitia damu ya Yesu, tafasiri yake ni unauita uhai wa Yesu. Yesu alipochomwa mkuki, damu ilipotoka kwenye mwili wake, amekufa lakini damu inatoka. Inaonyesha kwamba amekufa lakini ana uhai. Haleluya. Kwa hiyo uhai unamtoka, amekufa lakini ana uhai. Maana yake Yesu amekufa lakini uhai umo ndani yake. Kwa hiyo unapotumia damu iliyomtoka kwenye ubavu wake, unaweza kuhuisha mambo yote yanayotakiwa kufa kwenye maisha yako. Unaombeje sasa? Unakuwa unaomba hivi: Baba, katika jina la Yesu Kristo, naitumia damu iliyomwagika msalabani alipochomwa mkuki ubavuni. Ile ni damu inayoonyesha uhai, na mimi narudisha uhai kwenye ndoa yangu. Unaanza kuombea kwenye pointi hiyo. Kama biashara inaelekea kufa, unaiita ile damu ya ubavuni katika biashara yako. Kama mtoto wako ni mgonjwa, unaiita damu ya ubavuni katika mtoto wako, ili uhai uje tena katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa nataka tuombe. Nataka tuombe. Nimekupa maelezo hayo ya damu. Kila mmoja una maeneo ambayo unamtaka Mungu kwayo. Kuna mwingine ndoa yako tayari ni shaky well before use. Yaani haieleweki, moja haikai, mbili haikai. Maana yake inaelekea kufa, unatakiwa kuihuisha tena kwa damu ya ubavuni. Kuna mtu uko hapa, wewe kiwanja unacho, unamiliki kiwanja, lakini kuna wajanja wameshakuwahi, wametamka maneno kwenye kiwanja na wanafanya ni kiwanja chao cha michezo ya kichawi. Maana yake unatakiwa kukimiliki wewe. Unapokwenda kwenye kiwanja chako unakanyaga, unasema kila mahala nitakapokanyaga nyaya zangu nimepewa. Kwa nini? Unayo mamlaka tayari. Amen. Hii iwe taarifa kwa watu wanaomiliki viwanja na mashamba ambao wameyatelekeza. Kuna watu kwa sababu ya laana ya ardhi, unaweza kununua shamba, unaweza kuwa na kiwanja, lakini sasa ulimwengu wa roho ukajua limitation yako wewe, unaweza kwenda mbali sana, wakakutengenezea limitation, uishie tu kwenye msingi. Kuna watu tangu muweke msingi ulishasahau, unaishia kuwaza tu nitapeleka tofali 200, nitapeleka tofali 2000 kila siku. Mwingine unaruhusiwa kupeleka tofali, ila zinaozea pale mpaka zinaota nyasi, hautojenga. Ni mpaka uamue kusema okay, nimejua kuna laana ya ardhi, lakini damu ya Yesu ilimwagika miguuni pangu. Nenda kakanyage kiwanja chako, kitakuwa chako kwa jina la Yesu Kristo. Nikiwa kidato cha nne, nakupeni hii ili uweze kujua. Nikiwa kidato cha nne, hapo naanza kumtafuta Mungu. Siku moja mimi nikiwa sipo nyumbani, wakawa wamekuja waganga. Walikuwa washirikina, hawajaokoka bado, lakini leo wameokoka. Mama ni mzee wa kanisa maeneo fulani, haleluya, kwa wameokoka. Wakaleta mganga pale. Mganga akawa anachimbia dawa kwenye kila kona ya nyumba. Dawa ameweka kwenye vichupa. Kuna vichupa vya zamani vile vya dawa ambavyo unaingiza sindano, vile dawa za unga ziko kwenye kachupa fulani, alafu unachanganya na maji kwa ajili ya kumchomea mtu. Anaweka dawa kwenye tule tuchupa, alafu kwenye kila kona wanachimbia, wanachimbia. Wakanificha mimi, hawakuniambia kuchimbia huko. Sasa mimi nikawa kale nikikaa naona nyumba ni nzito. Nimeokoka, nampenda Yesu form 4, napenda penda Injili, nikisikia mikutano nakimbilia, lakini mbona nyumba nzito? Siku moja mimi nikachaluka. Nikamwambia jamani, hebu naomba tuongee hapa. Kuna nini? Nikiwa form 4. Nikiwa form 4 nilikuwa mkali kuliko leo. Angalau leo nimechakachuliwa na simu za kina smartphone. Form 4 sijui hata smartphone, hata kiswaswadu nakisikia. Kwanza nilinunuaga Nokia ya dola la hivi wakaniibia. Kwa hiyo hasira zikazidi.
Leo angalau nimekuwa mpole mpole kidogo, nikawaita wote, kaeni hapa. Nikamwambia hapa ndani sielewi mimi, naomba mnieleweshe vizuri, kuna nini? Sasa unajua kukiwa na uovu wanaanza kuangalia nani aseme, nani aseme. Nikashangaa mama akajinyoosha akamwangalia dada, dada naye akajinyoosha akasema kuna kitu. Sasa mimi nikajua mama simwezi, lakini dada namweza. Kumbuka hapo tayari nimeshawaita, nimewatengenezea tension, wanajua haka kainjilisti kanataka kusema nini, kwa sababu ananijua nina Mungu. Nikasema mama simwezi, ila huyu namuweza. Nikamfuata dada, nikamwambia usiponiambia unakufa. Dada aliinuka akasema wewe nawe sasa ndio nini tufokefokee? Si bwana, hapa tulimleta mtaalamu, wanaita mtaalamu. Hamnaga cha mtaalamu, ni mganga. Tulileta mtaalamu hapa kwa ajili ya ulinzi, wala hamna baya lolote. Hakuna baya. Mimi naona giza, mimi naona hapaendi. Nasoma Biblia, mwinjilisi wa watu, mwinji. Najua kuna mwinjilisi na mwinji eh? Mwinjilisi ni wa usharika, mwinji ndio sisi wa mtaani. Siku moja siwezi kusahau. Kiongozi wangu hapa mwinjilisi Nixon aliwahi kuniita siku moja akiwa mbali, kukaa kuna huduma mahala, ni usiku. Mimi nikawa nimetoka mahala kuhubiri, nimechoka. Nilikuwa nimetoka safari baba eh. Nimechoka mno. Akanipigia simu, uko wapi mtumishi wa Bwana? Nikamwambia ndo nafika nyumbani, yani hapo ndo napaki gari. Nategemea nikisema hivyo nimechoka anionee huruma. Akaniambia sasa kuna huduma mahala. Nikasema ya. Akasema nitume, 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 nitume. Unatuma sio kwamba unataka, umechoka, lakini ndio wajibu. Unajua, kwa sababu utii sio kwamba unataka, utii ni kujishusha, kuacha yako kufuata ya mwenzako, hata kama hutaki ila unafanya. Kwa sababu nimechoka. Tukija kwenye wanadamu nikasema tu mwinjilisti angalia hata wanadamu, mimi nimechoka, kwa nini angalia haki za wanadamu? Hakunaga. Akaniambia kuna huduma mahala. Nikasema la, kweli mimi ni mwinji. Nikauliza wapi nielekeze? Akaniambia, nikaona sasa gari itanichelewesha, nikachukua bodaboda. Yule bodaboda ni bondeni bondeni bondeni, nafika nakuta mtu mmoja amelipuka mapepo. Nikasema hapa ndo kuna tofauti kati ya mwinjilisti na mwinji. Yeye anakuja mdogo mdogo. Amenitanguliza mimi, nikapalangana na lipepo, pepo linapiga kelele, mtu yani amefunguliwa macho rohoni, anaona vitu vya ajabu, huyo hapo anapiga kelele, kukuluka na pepo, kukuluka na wewe, jasho likanitoka tena. Yani nimetoka kuhubiri semina nimemaliza, jasho limekauka, limekuja kunitoka tena. Kukuluka na pepo, dada akafunguka. Alipofunguka nikasema oh, asante Bwana amefunguka. Sasa nimpigie simu mwinji, nimwambie mwinjilisti, kazi ulionituma nimemaliza, nawahi kupumzika. Ila anapokea tu, usiondoke nisubiri. Nikasema la. Nikasema sawa nasubiri. Nikasubiri pale mpaka akafika, akaongea naye, akampa counseling vizuri, ndio akanambia sasa unaweza ukaenda. Nikiwa naondoka nikasema ndio tofauti kati ya mwinjilisti na mwinji. Mwinji ueleweki. Naweza kutoka hapa nikapokea simu, makumbusho kunahitajika huduma. Gari foleni siwezi kupenya, bodaboda. Nikiwa nakuja hapa nilipata matatizo sana leo njiani. Kiongozi wangu akanitumia message, uko wapi mtumishi wa Bwana? Nikasikia kichwa kinaenda, ameshaniuliza niko wapi. Kila saa naangalia simu ili mradi message isiingie, ikaingia message uko wapi? Maana yake nimechelewa. Sasa foleni ni kali sana hapo. Nikamwambia ise, wazo la kwanza kunijia ni paki gari pembeni nichukue bodaboda kwa sababu sishindwi. Kabla ya gari sikuwa natembea kwa mguu na bodaboda. Utasema leo kwa sababu nina gari kwa hiyo nasubiri foleni. Mimi sio hivyo. Mimi nitapaki hata mtaloni, nitaweka hazard, nikija beti limeisha ili mradi watu waone lilikuwa bovu. Unanielewa? Ni hekima tu. Ndio maana kwenye kazi ya Mungu hakuna visingizio. Biblia inasema amelaaniwa mtu atendaye kazi ya Bwana kwa mikono ya ulegevu. Amen. Ndio maana kushangaa wewe unayekuja hapa, unakuja hapa umetulia tu. Yaani ibada inaanza, praise and worship wako hapa, wewe uko nje unapiga story. Kwa hiyo inakuwaje? Yaani ibada imeshaanza, kuhani wa nyumba yupo, wewe uko nje una kigenge, mnapiga story. Sasa itakuwaje inakuwaje jamani? Kwa tufae sali gani Jumapili? Ibada inaendelea. Biblia inasema, yani ibada inaendelea, kuhani yupo ndani. Ulitakiwa hata uogope. Mchungaji yupo, sisi tuko nje. Oya sasa ninulia shikilim basi. Ndio unaingia ibadani tena unajitanua, yani unaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Badilika leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi nikawa mwinji, nikamwambia dada, usiposema unakufa. Akasema tumemwita mtaalamu, kaweka kuna chupa, nikaanza kupita nyumba zote, fungua chupa, fungua fungua vishimo vile wamechimbia, tupa vichupa vyote.
Tupilia kule tukaishi vizuri sana. Lakini yote hiyo ni nini? Kwa sababu ardhi hizi tulizo nazo zimeshakuwa contaminated tayari. Kuna ardhi unaimiliki wewe, lakini sio yako kwenye ulimwengu wa roho, ni ardhi ya wachawi. Yaani wao ndio kiwanja chao cha kulogea. Ndio unajitia moyo na kiwanja Bagamoyo. Yaani wenzako usiku ndio wanakwenda, ndio kikao chao kinafanyika pale. Kwa hiyo kunakuwa na antagonism kati yako na wao, nani ashinde? Rohoni mwenye nguvu ndio anashinda. Yaani rohoni hakunaga, ndio maana rohoni hakunaga vuguvugu. Jamani, mimi nampenda Mungu kidogo, lakini na shetani kwa mbali. Ni chagua moja, ama Mungu au yule bwana muovu. Hakunaga eti komsi komsa, hakuna. Chagua moja, whether unawatawala wao au wao wakutawale wewe. Unaweza kuwa mwinjilisti lakini ukatawaliwa. Unaweza kuwa mzee wa kanisa ukatawaliwa. Unashangaa ni mzee wa kanisa lakini uwepo wa Mungu haupo, ni ikabodi. Hata kwenye vikao vya baraza wewe ndio wa kwanza kupinga, jamani tuwe na semina neno la uzima, unasimama, bajeti haitutoshi. Yaani unampimia Mungu kwenye mfuko wako. Kuhani ameona kabisa tunahitaji semina, watu waamke. Unainuka unasema bajeti, nafikiri hatuna hela, hebu tusubirie mpaka wakati wa Christmas, wa Kristo atakuwa na hela. Unampimia Mungu. Ni kwa sababu tumekuwa kwenye mazingira ambayo tunawaza mtumishi anayekuja ni lazima. Mimi kama ashukuriwe Mungu, mimi sio mchungaji na hajaniita kuwa mchungaji. Kama ningekuwa mchungaji, mimi ningekuwa natengeneza semina mtumishi wa Bwana za kupima mioyo ya watumishi. Unatengeneza semina baba ya siku 8, alafu mtumishi aondoke kavu, ili ucheki moyo wake ni wa huduma au wa njuluku. Pale ndio ungewaona watu. Ungemuita kwenye semina, baba nina semina Kigamboni, kumbe hana. Kwa nini? Anajua tu ukienda pale ni mswaki. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Wakati wetu tumeenda sana. Naomba usimame, wakati wetu tumeenda sana. Hebu simama sasa tufanye application ya damu za Yesu. Nimekufundisha sehemu 7 Yesu alizomwaga damu. Of course unaweza usiwe na kumbukumbu nzuri, lakini ukirudi nyumbani pata muda, njoo kwenye YouTube ya kanisa. Chungulia YouTube, sikiliza somo tena, rudia somo, linakusaidia kukaa ndani yako. Praise team tafadhali. Linakusaidia kukaa ndani yako. Sikiliza mara tena na tena, itakuwa faida kwako. Damu ya Yesu inanena mema msalabani. Damu ya Yesu inanena mema msalabani. So tutaingia kwenye kuomba na kila mmoja ataomba separately. Kila mmoja utaomba sawa sawa na hitaji lako. Tayari kuna damu ya mikononi, kuna damu ya miguuni, kuna damu ya ubavuni, kuna damu alipowekwa taji ya miiba, maana yake hutakiwi kula kwa jasho tena. Kuna damu ambayo alipopigwa mijeledi inakuponya we magonjwa yako. Kuna damu ambayo imevilia ndani ya mwili wako. Ndani ya mwili wako hakutakiwi kuwa na kitu chochote kwa sababu tayari Yesu amekulipia gharama. Tutaimba wimbo huu wa damu ya Yesu inanena mema, na baadaye nitakuongoza kwenye ukiri ambao kila mmoja utamimina moyo wako mbele za Bwana sawa sawa na mahitaji yako. Inanena mema.
Mema. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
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 Damu, damu inanena mema.
Inanena,
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Damu ya Yesu yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Damu ya msalaba wa Yesu yaweza pambana.
Yaweza.
Yaweza pamba,
Yaweza pambana,
yaweza pambana, hey!
yaweza pambana, damu yaweza pambana.
Yaweza pambana, yaweza pambana,
Oh, damu, damu ina urejesho,
yaweza pambana, ina urejesho, haya ya ina urejesho, ina urejesho, damu ina urejesho,
ina urejesho, damu ina urejesho. Iyo damu ya Yesu, damu ina urejesho,
Ina urejesho,
ina urejesho,
ina urejesho,
ina urejesho,
damu ina urejesho.
urejesho,
ina urejesho,
damu ya Yesu,
Iyo damu ya Yesu, damu.
ina urejesho,
damu yatupatanisha,
yatupatanisha, yatupatanisha,
yatupatanisha, yatupatanisha,
yatupatanisha, damu yatupatanisha,
damu ya Yesu, damu inanena mema,
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
nanena mema, oh, inanena mema, hiyo damu ina. Hebu weka mkono wako kifuani, sema maneno haya, ukiri huu, na baadaye utamimina moyo wako mbele za Bwana ili kusema na Mungu kwa habari ya mahitaji yako. Kila mmoja ujifanyie self assessment, jikague mwenyewe, unahitaji damu ya aina gani kwenye maisha yako. Kama we ni mgonjwa, kuna mtu ambaye katika kila mwezi kama mwanamke unapata matatizo kwa sababu ya damu. Leo itafute damu ya Yesu Kristo ikuponye na matatizo hayo. Kama una shida kwenye mwili wako, kila mmoja tutaenda mbele za Bwana. Hebu sema maneno haya. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, nipo mbele ya madhabahu yako, ninaomba unisamehe mahala popote nilipokukosea.
Baba Mungu wa mbinguni, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba unisamehe mahala popote nilipokukosea.
Mimi ni mwanadamu, nimejaa uovu, wala sistahili.
Mimi ni mwanadamu, nimejaa uovu, wala sistahili.
Kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani, ninajipatanisha na hatima yangu, ninajipatanisha na afya yangu, ninajipatanisha na uzima wangu, ninajipatanisha na biashara, na uchumi, na ndoa, na mahusiano, na kazi yangu, na ajira yangu.
Kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani, ninajipatanisha na hatima yangu, ninajipatanisha na afya yangu, ninajipatanisha na uzima wangu, ninajipatanisha na biashara, na uchumi, na ndoa, na mahusiano, na kazi yangu, na ajira yangu.
Najipatanisha na idadi ya siku nilizopewa kuishi hapa duniani.
Najipatanisha ndani ya siku nilizopewa kuishi hapa duniani.
Najipatanisha jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Najipatanisha jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Uchawi wowote uliowahi kunitenga na afya yangu, uchawi wowote uliowahi kunitenga na hatima yangu, leo nakataa kutengwa, naamua kujipatanisha kwa jina la Yesu.
Uchawi wowote uliowahi kunitenga na afya yangu, uchawi wowote uliowahi kunitenga na hatima yangu, leo nakataa kutengwa, naamua kujipatanisha kwa jina la Yesu.
Najipatanisha na kuja mbele zako Bwana, mbele ya msalaba wako, naitumia damu ya Yesu, damu ya Getsemane kujipatanisha na maamuzi yangu.
Najipatanisha na kujipatanisha Bwana mbele ya msalaba wako, naitumia damu ya Yesu, damu ya kujipatanisha
Naitumia damu ya mikononi kujipatanisha na upako wa mikono. Anza kuomba katika jina la Yesu. Ile damu ya mikononi ikupatanishe na utajiri, ikupatanishe na biashara, ikupatanishe na kazi za mikono yako. Kila ulipoweka mikono yako kufanya kazi, ile damu ya mikononi ikuletee faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, endelea, endelea.
Endelea kuomba, endelea kujipatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo jipatanishe, jipatanishe kwa damu ya Yesu. Patana na kazi yako, patana na uchumi wako, patana na ndoa ya kwako, patana na mwenzi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Iko damu ya Yesu inayokupatanisha na biashara ya kwako, iko damu ya Yesu inayokupatanisha na familia ya kwako, iko damu ya Yesu inayokupatanisha na afya ya kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tayari, tayari.
Tayari, tayari, tayari. Endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wa watoto wako kule shuleni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakupatanisha, inakupatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, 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 unapatanishwa, unapatanishwa na kazi yako, unapatanishwa na biashara yako, unapatanishwa na afya yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ilimwagika ili wewe upatane na kazi yako, ili wewe upatane na hatima yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kwenye mtandao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba jioni ya leo. Oh, kwenye ulimwengu wa roho Bwana anakupatanisha, Bwana anakupatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautateseka tena, maana jioni ya leo unapatanishwa na kazi uliyoitafuta kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakuwa na machozi tena kwenye biashara ya kwako, hakutakuwa na machozi tena kwenye biashara ya kwako, hakutakuwa na mauti tena, maana Bwana anakupatanisha na biashara yako, Bwana anakupatanisha na wateja wako katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Hebu nyosha mikono juu pale ulipo, tufanye tendo hili la imani. Sema maneno haya, nataka tujipatanishe sote na damu iliyomtoka Yesu kwenye mwili wake, kuanzia damu ya Gethsemane mpaka damu ya ubavuni. Hebu sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa najipatanisha na damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mwili wake, kama maandiko yasemavyo, damu ya Yesu Kristo, mjumbe wa agano jipya, inanena mema kushinda ya Habili.
Katika jina la Yesu, kuanzia sasa najipatanisha na damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mwili wake, kama maandiko yasemavyo, damu ya Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, inanena mema kushinda ya Habili.
Kuanzia sasa najipatanisha na damu ya Gethsemane, najipatanisha na damu ya mijeledi, najipatanisha na damu ya mikononi, najipatanisha na damu ya miguuni, najipatanisha na damu ya taji ya miiba, najipatanisha na damu ya ubavuni, najipatanisha na damu ya mwili wake katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa najipatanisha na damu ya Yesu, najipatanisha na damu ya Yesu, najipatanisha na damu ya mikononi, najipatanisha na damu ya miguuni, najipatanisha na damu ya taji ya miiba, najipatanisha na damu ya ubavuni, najipatanisha na damu ya mwili wake katika jina la Yesu.
Najipatanisha, najipatanisha, najipatanisha mimi na ndoa yangu, mimi na kazi yangu, mimi na huduma yangu, mimi na kanisa langu, tunajipatanisha, tunapatana kwa jina la Yesu.
Najipatanisha, najipatanisha, najipatanisha mimi na ndoa yangu, mimi na kazi yangu, mimi na huduma yangu, mimi na kanisa langu, tunajipatanisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Mpe jirani yako mkono, mwambie hongera sana kwa kupatana. Mwambie hongera kwa kupatana. Hongera baba kwa kupatana. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Unampa mkono wa pili na watatu. Msalimie wa pili na watatu. Unaweza ukamkumbatia ukamwambia wow. Kama ni mama mwenzako mwambie wow, hongera kwa kupatana. Hongera kwa kupatana. Haleluya. Hongera kwa kupatana.
Yes.
Amen. Kesho ni siku ya Ijumaa. Hebu sema amen.
Amen.
Tumejifunza damu saba za Yesu. Sasa kesho nataka damu hizi zituthibitishe katika haki, alafu tuwe mbali na kuonewa. Biblia inasema kitabu cha Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Uwe mbali na kuonewa na magonjwa, uwe mbali na kuonewa na mapepo, uwe mbali na kuonewa na ukimwi, uwe mbali na kukataliwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo, umetupa hatua zaidi. Hatutwai hata sehemu ya utukufu wako. Vyote tunakurudishia wewe mwanakondoo uliyestahili, uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigia makofi makubwa. Karibu baba.